Muriranja. Welcome to the Masters Podcast.
Where Jesus Christ is the master and we are his pastors.
And we are his pastors. Thoughts ndio zimekufikisha mahali umefika leo. Whatsoever things are true, whatsoever things are honest.
Yes. The Lord will come to examine the mind and to search the heart.
Mwili ndio iko vacation, but mind hayuko vacation.
Yeah. Yeah. If you are the devil, how could you confuse the people?
Demon ifai kuku intimidate.
Yeah.
Wewe ndio unafaa intimidate. Wachana Enoch, Enoch is a fraud.
Nikiwa kwa hii area nakunywa sana. Nafaa kushift.
Hizo ndio cabinet ya kufanya mambo yote.
Yeah. Tower control.
Kuona hii ndio tower control. So tower control ikigongwa against a stone, urushwe ugonge a stone kidogo, tower control itapoteza. Unajua siku nimeiona hivyo.
Hapo tumefanya.
Malaika ni wake, pia hata wanyama ni wake. Welcome to the Masters Podcast.
Where Jesus Christ is the master and we are his pastors.
And we are his pastors.
Kama kawaida, we are his pastors.
Wow, umekuwaje?
Niko fiti man.
Wiki imekuwa, weekend imekuwa long. Nimecheki pale kwa Bible study wase walikuwa wanasema sijui ni Morio mgani kwa group alikuwa anasema hiyo wiki, hiyo weekend imekuwa long sana juu ya Bible study hakuna, but leo ndio tuna resume on Monday.
On Monday.
Unajua hiyo weekend wanapenda Bible study sana sana sana.
Unajua inakuwaga hivyo, kurest sio mbaya, kuquit ndio inakuwaga mbaya kila time.
Yeah.
Tunaambia ngo don't quit, you just take your rest.
Hiyo mboka ni kubwa. Unaona, si huwaga tunapiga service ya church 3 hours every day.
Yeah. Yeah.
Monday, Tuesday, Wednesday na Thursday na Friday.
Yeah.
Na saa zingine unapata nimeingia Sunday na Saturday na Sunday kwa women na men.
Yeah. Yeah.
Kama hii wiki inakam iko busy kuruka. Yaani ni job mob.
Kweli.
Ni job mob.
You are doing a good job out there.
Yeah.
Lives za watu ziendelee kubadilika.
Yeah.
Wasi waendelee kujua Christ more.
Amen.
Wasi wakuwe set free more, because the word of God is what sets us free.
Yeah. Amen. Amen.
Na ni privilege mzuri sana God amekupatia na amepatia everyone out there.
Yeah.
Na ndio kila siku tunaambianga watu, whatever God has given you on your hands, start using that one.
Exactly.
Inaweza kaa ni kidogo, but God ameiongelea. Amesema don't despise the humble beginnings.
Kweli kweli. The humble beginnings.
Yes. So thank you so much.
Hiyo ni verse gani?
Don't despise the humble beginnings. Iko kwa Bible. Wewe angalia, iko kwa Bible. Ni mtihani.
Zakaria. Zakaria 4.
Thank you so much for joining us and always being part of us. Kukuwa na sisi katika mahubiri. Tuna share the word of God, tuna grow. Juu hata ile si tunaongea pia tunakuwa tukijua zile vitu mpya zenye hatuko tunajua tukikama hapa.
Exactly. Unajua nilikuwa na chapi hivyo wase. Kuna time fulani nilikuwa na preaching.
Yeah.
Nilikuwa na preach ya kina Kirerembe. Kahawa zamani.
Yeah.
Hiyo siku ndo nilijua Holy Spirit waga anatumia msee. Like ukianza kubonga anaanza kuongea through wewe vitu hata wewe hujui.
Yeah. Yeah.
Then after ukishamaliza kuteach na kupreach, unakaa chini unaanza kuunderstand ni nini ulikuwa unasema.
Yeah. Ni kweli kabisa.
So mi nilikuwa na learn from me nikiongea.
Imagine unaenda mahali saa zingine watu wanaona ni kama unajua a lot of things, but EU happen the moment you're born again and the moment you have the Holy Spirit in you and the moment you have studied the word.
Yeah. Yes. Kabisa.
Because God will not talk out of the word. So if you want to be a person who is always surrounded by a realm of God's voice, you just have to be born again.
Yeah.
And if you are born again, you be in the word. You be in the word, because God will always be speaking to you, because that's how you will know his voice.
My sheep know. My sheep know.
That's how you know his, yeah. Utajua hivyo voice yake.
Exactly, my sheep. Yeah. Wasa uliza, oh, nitajuaje sauti ya God?
Juu.
Nitajuaje sauti ya God? Nataka kusikia sauti ya God. Hii ndio sauti ya God.
Yeah. Amen.
Hii. This is now the hakuna kitu God atakwambia kaa si hii.
Yeah. Yeah.
Lazima ipatane na hii.
Yeah.
Hata Christ akitokelezeaga wase kwa ma vision na nini, Christ waga ana speak word yake. Heaven and earth shall pass, but not even one word itapita from the word of God.
Yeah. From the word. Yeah.
Exactly.
So brothers and sisters, it is our duty to study and to seek God.
God is a king, as we always say. So it is for us to get out from where we are and to go where God is so that we can be able to find him.
Yeah.
Today we are going to talk about evil thoughts. Evil thoughts, because evil thoughts ni vitu zimekuwa a very big problem na zime affect a lot of people, na kuna a lot of sin inapatikana kwa evil thoughts.
Evil thoughts.
Sin has already been dealt with, but the evil thoughts that is in us causes us to sin, and henceforth sin will condemn us. So even if we are free, we shall live a bonded life. Yani tutakuwa na life mzito, iko na yoke, yet Christ died and redeemed us from our sin.
Wow.
So it is very good to be able to know that there is a way the Bible has given us to think. You really love that verse.
As a man thinketh, so he is.
There is another one you really loved. Hiyo verse naikumbukanga kila wakati.
About the thoughts. About the thoughts.
Nakumbukanga hiyo verse kila wakati nacheka.
Ni gani hiyo?
Iko kwa Ephesians chapter 4, I think verse 8.
Okay. Ni about
Yes, tusome. Kwa Ephesians 4 verse 8.
hapo Ephesians 4 verse 8 ni mahali anasema gani? He led captivity captive and he gave gifts unto men, some to be apostles.
Ebu ingie. Philippians, pole, pole, Philippians.
4:8. Do not be anxious about anything, but by prayer and supplication let your request be known unto God. And the peace of God that surpasses all understanding shall be with you. Ni hiyo? Ama?
Hapo mbele, hapo mbele.
Oh, whatsoever things are pure, whatsoever things are noble, think about those things.
Ndio hiyo. This, yes, there is this.
Wow, yeah, sio wacha tusome.
Hiyo acha tusome.
Wow.
Acha tusome. That verse.
Umenikumbusha mbali. I really love that verse. Hey, whatsoever things. Yani God amekuonesha, wacha kufikiria negativity.
Exactly.
Think about positivity.
So there is how God has told us to think.
Yes, how to think.
So if a Christian out there can be asking, as a Christian, how should I think?
Wow. Mm-hmm.
See, Teacher Muriranja, he will lead you to the right verse.
Uh-huh. Okay.
So that is what we are going to talk about, viewers, today. We are going to talk about evil thoughts.
Uh-huh.
I know most of us understand already by what I mean by evil thoughts, but I am going to read maybe a summary of my definition for evil thoughts as we are waiting.
Yeah. Mm-hmm. Wow. Mm-hmm. Mm. Nisome ama uanze?
So before I start with the negative thoughts, start with the good thoughts so that we may know how to think. Aya.
How to think.
Iko kwa Philippians 4:8.
Inasema hivi 4:8.
Yeah.
Nilikuwa exactly.
Yeah.
Finally, comma, brethren, comma, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, yani story poa.
Yes. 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 Yes.
If there be any virtue, any story poa, and if there be any praise,
Yes. Yes.
think on these things.
Think on these things. So that is, God wants us to be positive.
Wow, think about these things.
Imagine.
Mm-hmm.
Now the funny thing, God wants us to be positive. And the funny thing is that we always think against positivity in our lives. Now, before we proceed further, wacha nisome hii verse. Wacha nisome hii definition yangu ya evil thoughts. Evil thoughts are negative.
Mm-hmm. Yes.
Unaona ile ingine ilikuwa ni good report.
Yes. So ni bad reports.
Hii ni bad report.
Wow.
Impure.
Mm-hmm.
Evil thoughts are negative, impure. Unakumbuka ile ingine ilikuwa pure.
Pure.
Aya, or harmful idea that comes into a person's mind. So evil thoughts are negative, impure, and harmful ideas.
Wow. Mm-hmm.
So when you have an evil thought, when you have a negative thought, not only will it defile you as a person, but it will also harm you. There was a certain man who was sent to India due to a type of cancer. Huyo msee alipeleka go India because of a type of cancer.
Mm.
Mjango venye alienda India, akapatiwa daktari.
Mm.
Daktari alimwambia ni aje, let's go out and meditate.
Mm. Mm-hmm.
And during the stay yake India, huyo jamaa akupelekangwa akameze dawa.
Mm.
Huyo doki alimwambia shida yako ni twende tukameditate.
Mm-hmm.
Alikuwa tu anamfunza kumeditate na kuclear himself out. Akitoka India alikuwa cancer free.
The thoughts.
As a man thinketh, so he is.
So he is. Na tusemi meditation ya Wahindi iko sawa.
Hatusemi meditation ya Wahindi, like huyu alikuwa daktari, alikuwa anajua ni nini anafanya kwa daktari, Medically kwa huyu mtu, unaona?
Hapana. Medically. Yeah.
But the point is here, huyu jamaa, the only thing he had to do, imagine, is to think, okay, you have thought wrongly for some time, ama umekuwa ukijipiga down for some time, imekulead wapi? Because you are a fruit of your thought, how you have been thinking. Na hizo ndio vitu tunataka sasa tuweze kutackle leo, tuweze kujua how to think. Like for example, kama hiyo Philippians 4, unaweza hata tuambia
Na ni funny ukiambia wasee, let us learn how to think. Yaani mtu unajua huwezi simamisha thoughts zako. Ushajua thoughts zako ni eternal. Hata ukisha dead bado utakuwa unafikiria. Juu utakuwa place ingine bado unafikiria ulikuwaga kwa earth, what is coming, hivyo. Yaani forever utakuwa, because a soul doesn't die. Thoughts ni spirit. Soul ndio generator ya kugenerate hizo thoughts. So wow, hiyo topic ni mzito. Juu as a man thinketh so he is. You must first think in a certain way ndio ukue a certain way.
Ndio kwa certain way. If every day for those 16 years God was preparing you into ministry, if every day you thought God is not going to come, probably you could have entered into other things that could have zingekuswinda kutoka kwa nini?
Yeah. Yeah. Yeah, zamani. Zamani. Mi unajua sijaifikiria ati sitawahi preach. Nilikuwa na hiyo faith mpaka the time sikuwa na preach. Hata kama niko lost kwa world aje, juu nishaikuwa lost kwa world na niko kwa word, but nilikuanga na niko rada ati God ataja come one day.
Yeah.
Na God usikia alikam. Sasa na akanipatia opportunity ya kupreach.
Yes.
Hiyo opportunity unaona niko nayo hapa na tuko na Pastor Eric hapa ni God given.
Yeah. Yeah.
Tungekuwa tumeshikwa na mambo ingine huko nje.
Yeah.
So what am I saying? Thoughts are shaped.
Yeah.
Unasikiaga kuna the race. Na ni aje kuna vile unataka kusema nini? Naona uko very careful.
Niko tu sawa.
Ama ni hii topic inakubamba?
Nataka tu kusikia kenye unasema, niko eager.
Acha nikuambie. Unasikiaga kukisemwa ati the battle of God and Satan is the human souls.
Yeah.
What is a soul? It is how man thinketh. It is your own mind. So shetani anajaribu vyovyote akusanye na narrative fulani. Unaona?
Yeah.
Akusanye na narrative fulani, akuambie this is how things are. Na ye God ana raise kuchukua nayo your soul pia. Anakuambia this is how things are.
Yeah.
So the words, they shape your minds.
Yes.
The realities zina shape your mind. Unaona? So kama hautashipiwa na hii, unajua hii ni word ya God. Whatever God amesay, hiyo ndio inafaa kuwa outcome yako kwa life. You must assimilate this kwa your mind ndio ulete results. There's a man called Joshua in the Bible. Joshua 1:8 inasemaga ati inasemanga
Just want to eat, meditate upon these things.
Yes.
Yeah.
Na nini ndiye alikuwa anapenda hiyo nini? Hiyo verse anaita Bosembe. Big up Bosembe mahali pote huko. Tulikuwa naye daily jana, Ngware.
Yeah, okay. Yeah.
Friday usiku. Prayers. Ati meditate on this, and this book of the law shall not depart from your mouth. You shall meditate on it night and day. Hii inakuambia nini? Thinking the word of God ndio huwa ina transform mtu into a new being. Paul anasemaje? Ati be renewed. Because do not be conformed to this pattern of this world, but be renewed by the of your mind.
Yes.
Unaona?
Yes.
So it is the assimilation. Yani ni ku think about what God says ndio inakutransform.
It's true.
Yeah.
Yeah. You know, there's something that the Holy Ghost alinifunza.
Yes.
At a certain point of my walk with God, I just was convinced, today just don't think about anything. Just relax your mind.
Yeah.
The reason why God was telling me this, it is not because he wanted to talk to me.
Yeah.
Alikuwa ananiambia hivi because he wanted me to understand how busy my mind is always is.
Yeah.
How busy. Yani, nimeambiwa ni relax sahi, then within 1 minute Nishasahau nilikuwa naongea, hata nilikuwa nimeambiwa ni relax.
Ni ngumu sana. Unajua wase wanaendanga, unajua mbogi wase wanaendaga nini?
Ushafikiria kitu ingine.
Kunaitwaje? Vacation. Unacheki mbogi imepiga, mse ako kwa ofe, wamepatiwa maybe na kampuni, wamepatiwa vacation.
Yeah.
Ameenda maybe one month vacation ama 1.5 months. Amechukua fame, wameruka Mayolo ama wameshuka coast nini.
Yeah.
Lakini bado akiwa huko, mwili ndio iko vacation, but mind hayuko vacation.
Yeah. Yeah.
Bado wanafikiria mamradi za job nini. So the mind, rest ya mind inapatianagwa na kitu inaitagwa faith, but tutafika hapo.
Yeah. Tutafika hapo. Na I think hata tuko hapo.
Tuko hapo sahii because cheki huu msee ako vacation, but bado unafikiria job.
Yeah.
Sasa okay, tuko huku next month tutalipaje au ama watu hii watasomeaje? Hiyo yote amepeleka vacation. Mwili iko vacation. Usiwahi danganywa na vacation.
Yeah.
Vacation si ya mwili.
Yeah.
No.
Ni hapa.
Kwenda happy iko sawa, kwenda Mayolo iko sawa, hata si tunaweza penda.
Yeah. Yeah.
But acha nikuambie, vacation ni hii.
Yeah.
Unaweza enda vacation na uko mtaa.
Yeah.
Una switch kila worry na negative energies na negative thoughts, una think positive about your life.
Yeah.
Uko poa.
There are so many Christians ambao in their walk with God wamerealize, ni aje? By the nikiwa kwa hii area nakunywa sana, nafaa kushift. Well, ni good, hata Abraham aliambiwa shift.
Yeah.
But sahi hatu shift physically, tuna shift mentally.
Yeah. Hapa. Hapa.
Unatoka. Imagine you can still change your place.
Exactly.
Utoke hapo uende uishi, maybe unaishi Mathare, utoke Mathare uende uishi Kariobangi, but ubebe bangi zako mpaka Kariobangi, uende bado kuvutia bangi Kariobangi.
Na uko na bangi Kariobangi.
Unaona sasa? So it is our inside.
Ai, ai, ai.
God is really much concerned with our inside. You see, some of the sins or some of the things that we do and God alisema tusizifanye, si ufikiria ziko anywhere else, but ziko always in our minds. For example, kama hatred. Watu ufikiria gati hatred inakuga kwa heart. Before ingie kwa heart, imepita kwa mind.
Kabisa.
Because the mind is the door to your heart.
Yeah.
And the mouth is the door to your heart. So ikiingia hapa, inaingilia hapa, inatokea hapa.
Yeah, ni true.
Unaona sasa? Also, ukiangalia kama Christ aliongea kuhusu lust, akasema if a man thinketh,
Matthew 5.
si ndio? If a man
Kwanza anaanzaga anawaambia, unajua hiyo verse inanipataga sana Pastor Eric. Anaanzaga kusema it has been said of all times. Napenda hiyo verse. It has been said of all times that you shall not commit adultery.
Yeah.
But I say unto you that whosoever looks at a woman to lust after her, he has already committed adultery with her in his heart.
Yeah. Unaona sasa?
Imagine, kabla ukifikiria ni kaa ushadu.
Yeah.
In the spirit si lazima uende udu ndio unaelewa, ushadu.
Yeah.
So manze,
Thoughts ni everything.
thoughts ni everything.
Thoughts ni freedom yetu mpaka ndani ya salvation.
Yeah.
Will you believe what God is saying is true about you?
What does it say?
Will you believe what God is saying about you is it true?
10:8 inasemangaje?
All, hata si 10:8 peke yake, kama the whole of this Bible
Iko na word yake.
iko na word yake.
Kuna vile anakuambia ufikirie na uthink about yourself.
Na uishi. The gospel of Jesus Christ did not came to shape the outward. It came to shape the inward. And that's why God gave Jesus, who is our God, gave an example and said, a tomb inakuwaga fiti sana nje, but ndani ni chafu.
Nje. Kabisa, the Pharisees.
Now, the cup yenye tunaosha saa hii si safi nje. Hapana, tusipige luku safi nini na ndani tumeoza. Hapana. Hapa
Watu wameoza huku nje
naacha nikwambie, unajua watu wengi ukimbizana na kupiga luku safi.
sana.
Lakini acha nikwambie brother, unaona ukikimbizana na luku safi usahau, yani luku safi inamaanisha huku nje uko na nguo mzuri, uko na gari mzuri, uko na nyumba mzuri, uko na bibi ama bwana mzuri, watoto wazuri. Hiyo ndio nasema kupiga luku huku nje, sawa? Ukikimbizana na kupiga luku huku nje usahau Kupiga luku ndani, kupiga luku ndani ni ku make sure ile nguo yenye God alikupea wenye ulikuwa born again ni safi. Righteousness, God in you akue comfortable.
Akuwe comfortable.
Yeah?
We.
Ukisahau, ukipiga luku nje usahau ndani, utaparara ndani. Ukikimbiza ndani, upige luku ndani, utakuwa msafi ndani na nje ita manifest.
Amen.
Sijui kama umeweza kuona hiyo distance.
Kabisa.
Ukikimbiza yenye iko ndani, nje automatically itakuwa fiti. Ukikimbiza ya nje, ya ndani utakuwa neglected.
True. Mi nakwambia nakuwaga nimeadmire msee ametulia. Nakuwaga nimeadmire sana msee ametulia. Juu msee ametulia thoughts zake ziko hivyo. Amerelax. Juu mi nakwambia what tunakimbizanaga nayo day in day out ni thoughts. Thoughts ndio zimekufikisha mahali umefika leo. Situation uko saa hii ni thoughts zako.
Yeah.
Hiyo mng'ara unasema na kudisplay vile uko, thoughts zako ndio hizo. Tukikuona na kladi tunajua thoughts zako ziko hivyo. Unaona kama mwenda wazimu. Mwenda wazimu hizo ndio thoughts zake. Vile amevaa matambara hivi, hivyo ndio yeye anaona akiwa fiti. Hizo ndio thoughts zake. Gala ukitaka kuchange look yake, mademu wale wanavaga tu mini skirt na kuna tu tight twingine tu tempting mbaya. Kama jana manze nilikuwa church. Manze kuna dem tu alikuwa amevaa sijui aje. Last Sunday alikuwa amevaa mini, nika dress kamefika hapa church. Nilikuwa nimeattend daily hapa. Na hako ni kaskirt kako ni kama unaona akajamshika. So hata kukaa ilikuwaga shida. Nikauliza, hii vita mpaka imeletwa kwa kanisa ndani. Mtu hawezi sikiza word ya God na muimbe praise and worship huyu kama amevaa hivi surely. Jana kuna dem alikuwa amevaa hii nini? Inaitwa mgongo wazi. Imekaa. For what?
Yeah.
Why? Mbona uvae kitu kama hiyo church? Wewe badala utungoje huko nje utupige vita huko, unaleta mpaka kwa kanisa, mpaka kwa madhabahu surely. Thoughts za huyo dem ziko hivyo.
Yeah.
Huyo dem haufai kumchange kutoka nje, unafaa kumchange kutoka ndani.
Kutoka ndani, true.
Unaona, ukimchange kutoka ndani, the thoughts ndio atachange nje.
Yes. Nje automatically, man.
Yeah. Hiyo ni automatic.
Automatically. Yeah.
Change the way you think, you'll change your life.
Nimeongelea kuhusu hatred. Watu fikiria hatred inatokananga na roho kwanza. Inatokananga na mind.
Hii roho ama
Mind yako ikikosa kukua strong, you will easily hate. Oh, msee amekukosea, si ndio? Msee akikukosea, if your mind will be strong, what do I mean? Unajua, mi ni Eriko. So at the end of the day, so juu umeongea hivyo, so itani affect na nini? Tunaitanga the strength of the mind. If your mind will be weak, you will be entertaining nonsense in that mind. For example, hatred. Utaona mtu amekosea because of your mind, uko na low self-esteem, mind yako iko beaten down, it will be easy for you to be able to hate back. But if your mind will be strong, if you will know who you are, if your mind will be educated, in short, if you will be informed, if your mind will be strong, because strength inatokana na knowledge, na ni knowledge ya word ya God.
True.
Unajua we ni nani ndani ya God. God anasema we ni nani, na unaamini unajua we ni nani. It will be impossible for you to hate. It will be impossible for you to hate.
Wow.
It will be impossible for you to forgive, to lack and forgiveness.
Wow.
Because mind yako itakuwa busy na vitu zingine za maana zenye zinamata.
Itakuwa busy. Na unajua ni nini muhimu.
Yeah.
Wow.
Eh?
Wacha nikuambie vile tu nimeanza kwa opening statement. Words ndio zina shape watu. So Satan ana sell narratives kwa world through platforms mob sana.
Yeah.
Then wase wanaanza kukula hiyo maneno na those thoughts wanachangiwa.
Yeah.
Soul ina change body, mnaona sasa ndio hiyo imechange.
Yeah.
Are you aware, Pastor Eric, sahi ati Lucifer sahi Satan ameingiza world kwa dispensation ya confusion ya word ya God.
Okay.
Word sahi hayuko pure. Vitabu zimekam, the Book of Enoch iko online, inasemekana ni truth.
Kuna Gospel of Mary Magdalene. Yesu alioaga Mary Magdalene. Yani information imekuwa mob design. Satan anataka watu wafikirie, ana confuse thoughts za watu, watu wa become.
Yeah. Yeah.
Because nikikwambia Christ alioa na hata alikuwa na mpango ingine ya kando, utadu. So ukifikiria hiyo story, si pia utaenda ukuwe kitu kaa hiyo, because master wako alidu hivi.
Yeah.
So Satan amechukua that initiative ya kuconfuse watu. Na wase wako huko nje, wacha niwaambie, saini ile idhaa mbaya, shika ile kitu unajua. Na ndio maana mi huambiaga wase, unaona hizi thoughts ziko hapa 66 books, shikilia hivi.
Kwanza tuanze na hapo kabla tuongeze Enoch.
Wachana Enoch. Enoch is a fraud. Do you know the book of Enoch? Mi nimesoma the book of Enoch. The book of Enoch is a lie. Mpaka kuna mahali Enoch anafikanga, anaanza ku mediate between the fallen angels na God. Anakuwa mtu wa katikati, anaanza kuambia God awasamehe. From which Bible? Which Bible imesema hivyo? Ni verse gani inakubaliana na the book of Enoch? Kutoka Genesis mpaka Revelation. Ushaona je, prophet akiombea shetani? It is a fraud. It is fraud. Na ametuongezea majina zingine za maangels hapo. Wale wametajwa kwa Biblia ni wanne, si ndio? Michael, Angel, Angel Michael na nani, hata ni watatu, na the angel of the Lord, which is Christ. I'm telling you, the book of Enoch ni ya uongo. Mtu anataka kwenda kuisoma aende tu aisome, but ni fraud.
It's a lie.
It is a lie. Unaona, it is a lie kabisa. So this confusion iko so much ndio watu wakuwe shaped na design ingine.
Yeah.
Juzi nimeona, sorry to say, wacha tu nimtaje juu ni mzee wa Mayolo. Maybe ni Pastor Mpoa. Anakuwa Zimbabwe ama sijui Ubatenjo ama nani. That father of faith anasema, hapo nilimkosoa. Because anasema Vatican imeficha so much information. The Vatican City imetupatia 66 books. Kuna vitabu zinafaa kuwa hapa. Hebu angalia kama the book of nini. Angalia the Maccabees. Angalia the wisdom of King Solomon. Mahali King Solomon alikuwa na summon majini. Unaona? So already anaambia congregation yake, you cannot trust this one.
Ah.
Already amewapatia nini? Doubt. So whatever wanasoma hapa, wana doubt hii kitu ni the real one ama si the real one. Nakwambia battle iko hapa.
Yeah.
Shetani amechukua initiative ya kuconfuse the people.
Yeah.
Kuwa confused kabisa.
Kupiga Bible. Ni kupiga Bible.
Yeah.
Because unajua kuna nini kanaendelea online na watu wanauliza siku hizi AI. If you are the devil, how could you confuse the people? Umesikia hizo vitu?
Okay, sijazisikia.
Man, mimi nakwambia, acha nikwambie, wanasema the exact thing venye tu shetani anafanya saa hii.
Hizo ndazisikiza.
Angefanya watu wa believe yuko, angefanya watu angekuja ati hivi. So thoughts, they are very important.
Nakwambia wanashape mse. Wacha nimalize kitu fulani nilikuwa nataka kusema hapa kuhusu thoughts.
Okay.
Kuna watu wengine nao wamejitokeza, wanataka kupinga faith. Wanasema hivi, hatuwezi do away with the law. God anataka law yake iko ni supreme. Christ hakuja kubomoa the law. Na nimesikiza hii narrative na many preachers ati law haiko done away with. Na ni true, law haiko done away with. But Christ fulfilled the law in order for you to believe in Christ who fulfilled the law by righteous living, so that that life can be yours and your life can be his. So it is not about us fulfilling the law.
Yeah.
It is about believing on him who fulfilled the law to attain righteousness through belief.
That is the work of God.
That is the work of God. So people should be very careful. Mtu wote anakuambia out there. Juu nimeiona na watu wamejaa hivi YouTube na TikTok. The law. Tufanye the law. Lazima tufuate the laws of God. Wewe umefuata ngapi?
Na the last time nilisema mtu wote anataka kufuata the law afuate na achane na watu wengi.
Yeah.
We fuata, we fulfill the law. Whoever ana do the law ako indebted to the law.
To the law. You will be judged by the law.
You shall be judged by the law.
And whoever said don't kill also said don't steal.
Do not lie and do not steal. So always fulfill the 613 laws. These are thoughts zimeletwa kwa world zisabotage faith ya Christ, the righteousness that is with Christ Jesus.
Yeah. Yeah.
Exactly.
And that's why I want you to open for us the book of 2 Corinthians chapter 10 verse 5.
Historia ya Mose.
2 Corinthians chapter 4 verse 5. Our audience, remember also lust, sexual immorality, envy, jealousy, pride, selfish ambitions, plans to harm you or deceive others. All these are in the mind.
Wow.
Are in the mind.
Napenda hii sana. Kwanza tutaanzia 3.
Mm-hmm.
Inasema hivi: for though we walk in the flesh, we do not war after the flesh. For the weapons of our warfare are not carnal. Yani si za mabunduki kama nini.
The weapons of our warfare, yeah.
Of our warfare. So we are in a warfare.
Mm-hmm.
And we have weapons,
Yeah. And they are not carnal.
and they are not carnal, but mighty through God to pulling down strongholds.
Yeah. Uh-huh. But mighty through God.
Yes. So they are mighty through God, not mighty through anyone.
So God is our weapon.
Yes, mighty through God. We have weapons and they are mighty through God.
Uh-huh.
These weapons tutawaambia ni nini?
Oh, we have my... Okay, okay.
Juu hizi weapons ziko mahali ndakuonesha.
Uh-huh. Uh-huh.
Alafu inasema mighty through God to pulling down strongholds.
Mm-hmm.
So kuna strongholds zinafaa kuwa pulled down.
Mm-hmm.
Stronghold unajua ni nini?
Uh-huh.
Stronghold ni kitu kama ikeja, stronghold zake ni pillars.
Yeah.
Imeshikilia keja pamoja.
Yeah.
Uko na ma strongholds kwa life zako.
Mm.
Kuna kitu imekushika hivi haiwezi taka kukuachilia.
Yeah.
So the weapon ni ku bring down those, lazima ugonge the pillars zile zimeshikilia nini? Backwardness yako.
Yeah.
You see, inasema hivi 5 sasa, casting down imaginations.
Wow. Mm-hmm.
Imaginations, they have everything to do with your soul. Because unaona kama sahii nikitaka kwenda nje, kama sahii nikitaka kwenda tao, nitapiga hesabu, okay, nimepiga senke yangu kick jamo, nimetoka nje, nimechukua hiyo barabara hivyo Eastern Bypass, Cabanas, ra. So mi najiona, those are now imagination.
Yeah.
Then zinafuatwa na kitu inaitagwa reality.
Mm-hmm.
Nitatoka saa physically, nichukue pikipiki, nipite ile barabara nilisema nitapita.
Yeah.
So those are imaginations. So inasema casting down imaginations are down, casting
Mm-hmm. Casting down imaginations. So inaweza kuja uweke chini.
kabisa. You are a fool. No, no.
Yeah.
So anataka uanze kuimagine you are a fool.
Eh.
Hautaweza hiyo kitu. Hiyo kitu ni ngumu. So wewe ukianza kujiona by the way hiyo kitu haiwezekani. Already uko conquered.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Oh Lord Jesus.
So hiyo kitu lazima itawezekana.
Yeah.
That is now casting down that imagination.
Yes, because we can do all things through Christ who strengthens us.
You know how things work, Pastor Eric ni ati nakwambia leo umeleta ka topic kengine kanakuwa very serious, the thoughts of a human being.
Mm-hmm.
Because this is a pool of thoughts. The soul inakuwaga na pool of thoughts. Any thought nita actualize ina become a reality. You see, this mind, tunaitaga mind, it is now your soul, ama the mind of your soul. Waga ina grind na inaangalia thoughts, na those thoughts in the soul zinakuwaga pictures.
Yeah.
That's why wasee wanasemaga niliona vision. Vision inaonagwa na the soul, see the flesh. Now, this pool of thoughts ni ina becoming ya reality ukiactualize.
Yeah.
Kama sasa hivi vile nimekwambia niingia jiji, kitu nafaa kudu ndio ni actualize that thought. Si nimepiga hesabu nitaingia jiji.
Yeah.
Nikiamka niingie jiji, that thought I thought, it becomes a reality.
Umeactualize sasa. Yeah.
Na kuna thought ingine inaweza sema nitoke niende tao. Then niambia, acha niende vi. So between those two thoughts, ile nda actualize ndio ita become a reality yangu.
Ah, yeah.
Hivyo ndio maisha ya mwanadamu imecreatiwa.
Kuchoose life. Mm-hmm.
Choose. Yani uko na Uko na option. So the words zinaingiaga in your, nikikwambia hii kitu we uwezi, ile kitu nakuambia ni words, but in your soul, in your mind of the soul inaichukua kama picha. Unaanza kuimagine hautaweza. That's why Paul anasema casting down imaginations and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, and bring into captivity every thought. So these imaginations, nikikwambia hii kitu hautaweza, shika hiyo kitu na uiweke in captivity. That's the only time utaiweza.
Hebu anza, hebu rudia tena hapo.
Nakwambia napendanga hii verse.
Rudia hapo tena, man.
Napendanga hii verse sana. Inasemaga casting down imaginations and every high thing that exalts itself against the knowledge of God.
Against the knowledge of God. So kwa hivyo lazima ukuwe unajua the knowledge of God ndio ujue what is against the knowledge of God.
Yes. Yes. Hauwezi jua what is against you kama ujui ni for you ama ni against you.
Kweli.
And bringing into captivity, into prison now, every thought.
Yeah.
So unaelewa?
Yeah.
Kwa world ni thoughts.
Bringing into captivity.
Yani mwanadamu ni thoughts.
Full of imagination.
Shika weka captivity, shika actualize, shika weka captivity.
Yeah.
Because that's when it's very risky kuexpose tutoto wetu kwa vitu zingine kwa TV for now na YouTube na nini, because wanashepiwa na hiyo design. Hawana nguvu ya kuweka into captivity some things.
Into the knowledge of Christ. Ana.
So wanakuwa changed. Mi juzi ndio niliona mpaka katoto kangu ati kana katandika. Kana toa kidogo hapa kwa hao. Ndio nikaona katoi. Then siku moja sana nikawapata wakiwatch TV hapa na mabeshte, nikaona ni Zuchu amewafanyia ile kitu.
Oh, ni zoo to the chew.
Yeah, the Zuchu wa Tanzania ndio amewafanyia hivyo ma dancing style. Ndio maana kanatoa 5 years. So nikitaka kuchange kwa katoi ndaanza kuka expose kwa vitu zingine.
Yeah.
Juu kalishindwa kuweka into captivity hiyo thought ya kutoa. Exactly.
Kweli. Na tena ujue ukimkosoa sasa na juu ndio God wake at that particular time, atakuwa sana the knowledge of baba.
Hiyo, Yeah.
Baba apendi niki, kwa hivyo si poa.
Of baba. Yeah. Yeah.
So the same. So sisi tunajua God anapenda hivi, so yeah.
Ya mzae. Ya God. Inasema, and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ, and having in a readiness to revenge all disobedience when your obedience is fulfilled.
Yeah.
Wow, what a verse.
What a verse. So we have seen hiyo ni kubattle. Hiyo verse inatusaidia how to actually in a cover. It is like the stronghold, like inatusetia a foundation of how we should think. Remember, there is how we should think kwa Philippians chapter 4 verse 8. So unaambiwa now for you, si tumepatiwa tu hivyo, umeambiwa venye utafikiria na ujue na umeambiwa kuna wapingamizi wa hiyo kitu unafaa kufikiria. Lakini umeambiwa ya kwamba bring every thought that is not of God into captivity.
Yeah. Kuishika, kuikamata.
And every imagination that is not of God, sabotage, weka chini, but actualize now the thought that is of God.
Cast down. Kabisa, weka chini. Now umeanza kuona how the word of God ni supreme.
Kidogo tu ticha, ni supreme the word of God.
Yeah.
Ulikuwa umetuambia utatuonesha weapons. That is very important. Yes.
Tuende kwa weapons.
Yes. Show us the weapons.
Mimi nakwambia the weapons, kuna kitu nilikuwa nataka kuongezea hapo kabla weapons.
Ongezea tu ukienda kwa weapons. Ongezea.
Tukienda kwa weapons. Hizi weapons nasikiaga walami wanaziita artilleries.
Artilleries.
Ama amari, huko kwa amari. Big up our friend.
Ama ni archery. Ama ni archery.
Archery ni hizi. Chwa. Sasa kuna ama. Acha nikuambie. Unajua the word of God inakuwaga ni backbone ya a Christian. What will you pray if you do not know the word of God? How will you fast if you do not know Isaiah 58? You see, some demons and some powers do not go only by prayer, but by prayer and fasting.
The Bible said.
How will you know about prayer and fasting if you have not read? And you shall know the truth, and the truth will make you free.
Shall set you. Amen.
John 10. And since you have rejected knowledge, I will also reject you from being priest unto me.
Yeah.
Hosea 10, 4:10. My people perish for lack of knowing, knowledge.
Yeah.
Na ni watu wangu, si watu wa dunia, watu wangu. Christians huwaga wanaangamia juu ya kukosa maarifa.
Maarifa.
Kukosa maarifa nini word ya God?
Yeah.
Tuende kwa nini?
Ephesians.
Kwa yes, Ephesians 6. Ephesians 6 inasema hivi, ndio tuone two weapons za kucast down imaginations, because it is battle ya man.
Yes.
It is in your battleground.
It is in the thoughts. It is in the mind. Yes.
This is the battleground between your ears, what you know.
Mm.
Kuna watu wanataka kukwambia who you are, na kuna God anakwambia who you really are.
Mm. Mm. Imagine.
Satan anataka kukudescribe who you are.
Mm. Mm.
Kuna story ingine tulikuwa tunapewa. Kuna wezi wawili waliibanga ma fruits, ma oranges.
Mm.
So wameiba kwa soko, wakakimbizwa na makarao, wakaenda wakaingia kwa graveyard. Sasa mapolisi walikuja kama wamepita yu, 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 chwa. Wakaanza tugawanie hapa. Wakaanza kugawana 1 1 1 1 1 1. Then wakigawana, si kuna ile ilianguka ikaenda mpaka kwa barabara.
Mm.
Zilianguka zikiwa mbili.
Mm.
Zikaenda. So bado wanagawana, wanagawana. Then mmoja akasema kuna pasi na jamaa fulani walikuwa wanatoka sijui fellowship, so walikuwa wanapita hapo.
Mm.
So hawezi wakasema na hizi mbili. So unajua wanajua hii ni graveyard.
Mm.
So wakasema hizi mbili na zile ziko kwa barabara ni mbili, so moja yako moja ya wacha pasi na huyo msee wasikie moja ni yao moja ni ya nini.
Mm.
Walidhani demons zinaongea.
Moja ni wako, moja ni wako.
Moja ni wangu moja ni wako, na hiyo iko kwa barabara, moja ni yako moja ni ya.
Eh. Eh.
Wacha wase waingie, waingize matuanda, wacha wahepe.
Eh.
Unaona? So pasi na huyo msee walikosa maarifa ya kujua demon ifai kuku intimidate.
Yeah.
Wewe ndio unafaa intimidate demon.
Eh.
Right.
Kweli.
Eh?
Eh, lakini hata wewe ungesimama kweli.
Au moja yako moja yangu.
Mm.
Na ni usiku na ni kwa graveyard.
Mmoja ni wangu, moja.
Graveyard inaingizianga inakuwaga tempting, nini?
Eh.
6:10 inasema hivi ati finally brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
Yes.
Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of Satan, the thoughts. But we wrestle not for against flesh and blood, but against principalities, powers, against rulers of darkness, against spiritual wickedness in high places. Therefore take unto you the whole armor, that you may be able to withstand in the day of evil, and having done all this to stand. Stand therefore, having the belt of truth. That is one weapon, truth. You must have truth enable, ndio ikuenable kustand.
So mind yako hiyo time uko hapa kuna lie, hapa kuna truth.
Yes.
Subject every thought that is not of God chini, unabaki na truth.
With truth. With truth. Yeah.
Una actualize truth.
Una actualize truth. Umecast down that imagination of a lie.
Yeah.
Number 2, inasema having the breastplate of righteousness.
The breastplate of righteousness.
Isikuchape kifua kwa roho. Yes. So,
So kuna arrows. Kwanza tunafaa kukumbuka the no arrow that is set, no arrow set against me will be able to prosper.
Yes. Yes.
So kwa hivyo kuna arrows ziurushwa.
Kwanza ziko.
Ndio hiyo sasa breastplate of righteousness.
Yeah. So you must be in right living.
Right living with God.
Yeah.
Mm-hmm.
Na righteousness yetu inakuwaga ni Christ.
Yeah.
Believe. That's why nakwambia law haiwezi. Law haiwezi kupatia that righteousness that you need. Na wase wale mnaambia wase warudi kwa law, manze mnaangusha Christ mbaya. Christ died for them. Let them believe him. Wakuwe righteous. That's simple. All right? So you must have, like, yes, you must have that righteousness of Christ.
Christ justifies. Okay. Hata yenye inakuja ni ufulfill basi the law but you're not justified.
Bado utaenda hell.
Si bado utaenda hell. Jesus ndiye ndo ana justify.
Wacheni kujaribu kufulfill the law. It is impossible.
Mm.
Hata Mose, wacha nyinyi. Hawa watu ni akina nani? Moses yeye mwenyewe ndiye alipatiana book Torah, akufulfill the law.
Anali
Sasa we ni nani unataka kufulfill the law?
mwenye law, mwenye law.
Kwanza kuna kajango fulani kako YouTube mi kananikulisha ngori sana. Nikamsapere, hebu ndakuonesha after this. Kamevaa kama avo fulani, nikamsapere. So kanaenda kwa marketplace, anaanza kuroroa ati vile wasee wanafaa ati lazima watu warudi kwa kerera ya God kufuata the law.
Ko tulitoka, brother.
Eh? Wewe huko si tulitoka na hapana tambua. Sisi tuna believe in Christ, tunakuwa righteousness ina come for Christ, for just like Abraham believed God and it was credited to him as righteousness.
Christ alone. Righteousness.
So by the deeds of the law shall no flesh be justified in his sight. For what the law says, it says to them who are under the law, that every mouth may be stopped and all the world may become guilty before God. Romans 3:19. All right? So, wewe, tunakuona sana. Breastplate of righteousness and the feet with the shoes of preparation of the gospel of peace.
So kuna breastplate, kuna belt, sasa tuko chini, kuna viatu.
Yes. Kuna belt. Kuna ndula.
So unafaa kuwa na kiatu.
Yeah, ready for the gospel of peace. That is another armory. Yeah. Kupreach gospel already ni kufight, una fight. Unahakikisha that ni true. Ni true. Ni kama una confirm.
Inaenda.
Ni vita.
Juu the more unaongea, the more unaenda ukipreach, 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 the more unaenda uki enlighten wasee na the word of God.
The more una take territories. Yeah.
So the more wanaachana na evil, wanaenda in the good way. So my friend, preach, talk the word of God, peana solution.
Kabisa. Preach. Yeah.
Na si ati lazima uifanye venye inafanywa na mtu mwingine,
Yeah. Kivyako. Vile Christ yani amekurevealia.
kivyako tu.
Big up Masika Sandi.
Unaweza ta
Acha tu big up Masika Sandi.
Kasandi, big up.
Kasandi from K South. Eh?
Big up.
Akina Edith. Chairman kwanza ana preach sana siku hizi.
Big up, chairman.
Chairman my friend. Yeah, congrats.
Congratulations.
Anapigaga job ngumu nini, like anarudi kejani, anapiga moja ndio aoge alale.
Yeah. Yeah.
Lazima apreach.
Yeah.
Chairman big up. Mbogi ingine akina Lydia, akina nani? Our prayer warrior siku hizi anaomba sana. Masivienda.
Basi vienda. Kazi mzuri.
Big up kila msee ule anapiga kazi poa, akina Nelly, akina nani. Shiro rudi kupreach, endelea kupreach. All right? So the preparation of the gospel of peace is a weapon.
Yeah.
Aya, inasema and above all taking the shield of faith.
Yeah.
Shield ni ile ya kukinga vioi. The shield of faith.
Yeah.
Faith una believe. Okay, hii wamenirusha haiwezi hurt because God says haiwezi ni hurt.
Yeah.
Hiyo kuikinga na nitaiweza, you are bringing that nini down.
Yeah.
Because ukiingiza matuada hiyo kitu itakugonga because hauna faith sasa.
Hauna faith.
Exactly.
Yes. That's what tunaambiango, fear not.
Wow. Yeah.
I will be with you wherever you shall. Fear not.
Yeah.
Usikubali. Yeah.
Usikubali. That is fear. Unajua ile inasemaga kuna fear tofauti tofauti. Kuna kofia.
Ati kuna kofia.
Alafu kuna ndofia. Ulisikia kuna mzee alikuwa ameziandika kwa Facebook kama 10.
Hiyo ni
Sijui hiyo post niliweka wapi. Kuna ndufia, kuna kofia, na sijui kuna ndufia, ndatoa au ka post ndakacheki.
Kofia. Ndufia. Tutaicheki.
So inasema faith ni ya kukinga mazagazigzaga, ati wherewith you shall be able to quench all fiery darts of the wicked, and take the helmet of salvation. Helmet ni ile ya pikipiki.
Yeah.
Unaona hiyo helmet? Ukifanya accident ukiwa na helmet inaweza kusaidia juu kidogo, usigongwe kichwa, kichwa iko safe.
Kichwa iko safe. Yeah.
Kichwa ndio cabinet ya kufanya mambo yote.
Yeah. Tower control.
Kuona hii ndio tower control. So tower control ikigongwa against a stone, urushwe, ugonge a stone kidogo, tower control itapoteza. Unajua siku nimeiona hivyo.
Hapo ndo unafanya hapo ndo unafanya kazi yote.
Wa, kichwa ndio tower.
Unaoneaga vitu.
We,
Uko tu hapo juu unaona tu kila kitu.
Juu hii ndio tower control.
Unaona kila kitu ukiwa hapo, like kila kitu iko rada yani.
What? Unaona msee miles away, unaona ule jango anamu hey.
Like uko area.
Kitu yote kikamu uko rada nayo.
Yeah.
Tower control. Sawa, the tower control unafaa uvae helmet and the sword of the spirit, which is the word of God. Lazima ujue word.
The word.
Juu hebu piga picha ya word ni very important. Uko na faith ya shield. Belt uko nayo na ni ya truth.
Yeah.
Ndula uko na za gospel of peace.
Yeah.
Unaweza ingia kwa ring umekinga, umekinga, umekinga gospel of peace, kila kitu alafu we haufight.
Yeah.
So the gospel, the sword of the spirit, which is the word of God. Ni Yesu unakinga, lakini bado unakata.
Yeah.
Unakinga, unakinga, unakata. But pia wewe lazima uattack.
Yeah.
How do you attack? With the word.
With the word.
Yes, that is the sword.
Yes.
Yes.
So there's some things we have talked about, including how to renew your mind, how to use the word of God, to be able to fight the wicked or the negative thoughts in you.
Yeah.
Also, ningependa kukukumbusha ya kwamba it is also good to guard your heart, because God, above all else, guard your heart, for everything you do flows from it.
Yeah.
That is Proverbs 4:23.
4:23.
So this one, if this one, the Bible says in the book of Jeremiah that the Lord will come to examine the mind and to search the heart. Now, this is my revelation of the mind, the heart, and the mouth. God created us as a birika, a kettle.
Yeah.
Now, this is the entrance, this is the storage, and this one is the exit. This is the entrance, this is the storage, and this one is the entry. What do I mean? Ukifikiria maneno, inaenda hapa kwa roho. Mtu amekuongelesha vibaya, si utasikilia kutoka hapa, itaenda kwa roho. Haya, ikae kwa roho, unaweza weka hapo hata miaka 4 ama hata more, ama hata less, ama hata a second. Wewe ndio utaamua storage yako itaweka nini. Then ndio utoe kwa storage, unafaa kuongea. Because from the abundance of the heart, the mouth speaketh. So what is in the heart comes from the mouth.
Yeah.
So kazi yako ukitaka ku clear out, kama vile ukikula chakula inaingia kwa tumbo, inarudi inatoka, ni the same same way unaweza endelesha hiyo process in your mind, in your heart and through your mouth.
Wow.
Unaweza kukiendelesha hiyo story hivyo. Shetani, yes, ukisikia kuna kitu mbaya, wewe unaenda tu ukitoa, ukisafisha. Ndio tunaambia ngoa, speak good things about yourself, hata kama saa ile mambo yuko vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ikiingia kwa roho yako ikae, hata kama Mungu baadaye basi atatenda.
Amen.
Kwa hiyo wakati utakuwa unangoja Mungu, utakuwa mtoto ameumia sana na utahangaika sana.
Kabisa.
Strength feels better than weakness.
Wow.
Kwani huwezi ngoja Mungu ukiwa umefurahia na ukipiganga drums na ukisema hallelujah, thank you Jesus, hata kama nimekosa leo, thank you Lord because you are faithful, thank you because you know the reason why, help me to know what I have to know right now.
Yeah. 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 Yeah.
This one is nothing. Asante Mungu hata juu nimestarve, hata tumbo yangu leo itafast kidogo.
Yeah.
Wait, my friend, you can wait on God still rejoicing. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. But you can only do that if you will guard your mind, guard your heart. Because if you will not, the enemy will take advantage of you, na yeye atatake hiyo chance vizuri. Shetani hutake hiyo chance vizuri.
Kachance kadogo hivi.
Wewe unaona ni ignorance, wewe unasema tu, leo tu nime let go tu kidogo.
Yeah.
Why? Shetani anaona hiyo ni opportunity ingine bigi sana.
The enemy. Kabisa. Kabisa.
Then tumeongea kuhusu pia ku use the word of God, to use the word of God mightily.
Yeah.
No, tumeambiwaje na teacher that the knowledge of God, that you put every imagination down, you sabotage every negative thought down, and you that is not in accordance unto the word of God.
Yeah. Exactly.
So God has good plans for you according to Jeremiah 29:11.
Yes. Yes.
So any plan that is not of God is of the devil.
Kabisa.
So use the word of God to be able to fight the devil.
Yeah.
And we see that Jesus Christ, our Master, also showed us the best example of that.
True.
Then it is always good to now welcome the Holy Spirit kila time. Tunaambia Holy Spirit akusaidie, because it is the work of the Holy Spirit to be able to remind you of heaven.
Yeah.
It is the Holy Spirit who reminds us of things za heaven. Ni Holy Ghost. Wewe bila Holy Spirit, mimi nakwambia unaweza kuwa unakumbuka wiki kisha ndio unakumbuka umeokoka.
Kabisa.
Unakumbuka hii anakuoga by the way nimeokoka.
Kabisa.
One week imeisha.
Holy Spirit ndio shinda akikukumbusha.
Holy Spirit ndio kwa tu ndani yako, unaamka hivi asubuhi unapata umeokoka.
Ati kwanza hiyo verse inasemagaje kwa Romans 8? Ati the Holy Spirit bears witness with our spirit that we are.
We are the sons of God.
Exactly.
Unaona? So ni yeye anashindanga kila time anaiweka hapo, anaiweka hapo.
Wow.
Then ni poa pia tuna confess na tuna repent our sins. Ni poa sana. Una confess na una repent. Daily tu ambiaga tu God is a manzi.
Kabisa. Hata kama hujui ngori iko wapi.
Hata kama hujui ngori iko wapi. Mwambie tu God hata iza tu, yani juu tu naweza tu kukosea, unaona?
Yeah.
And then the last but not the least, usurround yourself with godly people. David anasemaje ikianza kwa Psalms?
Anasema hivi ati blessed is the man that doesn't walk in the counsel of the wicked.
The counsel of the wicked. Unacheki? Because corrupt, bad morals,
Corrupt good morals.
yeah.
Bad character.
Bad character, corrupt good morals.
Corrupt good morals.
Unaona sasa?
Exactly. Yeah.
So, aya, by the way, naacha nikwambie, wacha kujiona ati wewe ni stero sana, huwezi kuwa corrupted. You need good people. Walk with good people. Wacha kufikiria wewe ni otero man. Hata uko otero aje na una walk with the wrong company, utafanya tu kama wao.
Utafanya kama wao.
So walk with people who are sharing the same spirit that you carry. Unacheki?
Kabisa.
So that your life may be easy in the land of the living. And of course, as we know, God is our Father and we are saved through Jesus Christ, and the Holy Spirit is our helper.
Amen. Amen.
Wacha tuendelee kutegemea God ndani na life zetu. Wacha tuendelee kuseek God na kutafuta tu hizo opportunities za kulearn more about God, ndio tuweze kumjua.
Amen. Yeah. Yeah.
Juu tukimjua tutaweza kuishi in freedom. Freedom yenye imetokana na yeye, venye angetaka, venye alitu create tuishi. Unaona sasa?
Kabisa, amen.
So God atu bless sisi wote sana na aendelee kutu increase na more knowledge, understanding na wisdom ya word yake.
Na uendelee kusikiza word ya God, sermons, gospel music, kukua kwa wasee wa God ili thought process yako ichange.
Yeah. Ni kweli.
Then you shall overcome. Without any further ado, until next time, shalom.
Shalom, shalom. God bless you.
Kila kiumbe kipate, maskini tajiri ni wake. Unajichocha, unajichocha, unajichochea.